Lakini leo tumeelezwa taarifa ambayo kwa kipindi cha miaka mitatu ya Rais Samia na utekelezaji wake tumeshafika 88%. Lakini pili, kati ya shilingi bilioni 666 point malipo yalikuwa yamefanyika wakati huo yalikuwa hayakuzidi 40%. Lakini leo tayari shilingi bilioni 444 zimelipwa kati ya shilingi bilioni 666 point. Hii inaashiria nini? Hii inaashiria pale rais aliposema kazi iendelee, kwamba hakuna kilichokwama katika mradi huu mkubwa wa kimkakati. Lakini Mheshimiwa mbunge Eric Shigongo ametuambia hapa kwamba daraja hili kwa taarifa tuliyoipokea ni miongoni mwa madaraja 6 bora katika bara la Afrika. Sasa na miongoni mwa mambo ambayo serikali ilifanya ni ile ambayo Mheshimiwa Shigongo ametueleza ya kutransfer knowledge kutoka kwa kampuni hii ya Kichina na hawa wenzetu wa Korea Consultants kwenda kwa wakandarasi mainjinia wazawa walioko ndani ya TANROADS na wengine. Sasa Eric alikuwa anatania asema waibe hapa, wakuiba, ilikuwa ni haki ya kimkataba wao kutransfer knowledge. Kwa hiyo na mimi ninaamini kwamba wataalamu wetu wa ndani wanao uwezo mkubwa. Kupitia daraja hili tutakuwa pia tumetoa somo kubwa kwa wataalamu wa TANROADS. Miradi ya namna hii inaweza kufanywa kwa 90% na wakandarasi na mainjinia wazawa na kupata asilimia kidogo ya wataalamu kutoka nje. Lakini nimefurahishwa sana pia kwamba 93% ya watu zaidi ya 764 walioko katika mradi huu ni Watanzania wazawa. Lakini pia ajira ndogo ndogo zimekuwa ni nyingi, lakini hata fursa ya kiuchumi kwa wenzetu wa Sengerema na Misungwi zimekuwa ni kubwa kutokana na mradi huu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwanza kumshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa sana, lakini pia kuwapongeza TANROADS kwa usimamizi makini wa mradi huu wa kimkakati, lakini pia kumshukuru pia mkandarasi kwa kazi ambazo zinaendelea. Sisi sote tumekuwa tunapita hapa tunaona kazi hazijasimama, lakini vipande vile kama vitatu vilivyobaki tunayo hakika kwamba kwa kazi inayoendelea ifikapo Disemba 30 mradi huu utakabidhiwa rasmi serikalini ili tuangalie hizo miezi 36 ya matazamio. Kwa hiyo tuendeleeni kuchapa kazi. Sasa angalizo la Mheshimiwa Tabasamu nimelichukua umuhimu wa kuweka mizani ya kisasa kwa upande wa Sengerema ili kupima magari yetu yanayopita hapa. Kwa hiyo mimi nitashirikiana na wizara na wenzetu wa TANROADS kuishawishi wizara ione haja ya kuwa na mizani ya upimaji upande wa Sengerema.